Mwaka 2020 umekuwa mwaka wenye vikingi chungu nzima kama vile mirindimo ya kisiasa, COVID, mimba za mapema na hata ukosefu wa ajira. Lakini katika kijiji hiki cha Metembe, taswira unayoona kwenye kiwanda hiki ni mwanafunzi wa kidato cha pili kutoka shule ya Riokindo ambaye alipiga matafari 10,000 na baadaye akayachoma, ambayo tutakuja kuangazia kwenye makala haya ya Mwanafunzi Bomba. Ungana nami kwenye mahojiano haya ambayo nitakuletea mwanafunzi huyu wa Riokindo ambaye ndio mwanafunzi bomba mwaka 2020. Labda karibu sana kujiunga na runinga ya NTM. Labda jina lako ni nani?
Kevin Oyaro Oremo.
Kevin Oyaro Oremo.
Oremo.
Shule ya?
Riokindo Boys.
Shule ya Riokindo, ya wavulana ya Riokindo. Nimekupata tu kwenye mtandao, nimeona jinsi ambavyo umekuwa ukifanya kazi ya matafari. Labda umepiga matafari hadi sasa umepiga matafari mangapi?
10,000.
10,000. Umepiga matafari 10,000. Labda ni kipi ambacho kilikushinikiza kuanza ama kupiga matafari?
Hata kuna ukosefu wa karo huwa ni kawaida. Mimi nikaona nianze hii kazi, angalau ni support wazazi kwa hiyo fees ya next year.
Kwa hivyo mzazi alikupa shilingi ngapi kuanzia mradi huu?
10,000.
10,000. Alafu sasa ukasema kwamba labda huu msimu wa COVID nianze tu kupiga matafari angalau shule zikifunguliwa kupata angalau kuna karo.
Ndio.
Labda upesi upesi unaweza tuambia ni changamoto zipi ambazo umezipitia kwenye kazi ya matafari?
Okay. Kwa kazi hii kuna changamoto mingi, zingine ni kawaida, zingine huja. Kama hapa kuna matofali zilianguka, nilikuwa nimepiga matofali karibu 2,000. Kianguka ilipotea karibu 500 hivi.
Kwa hivyo ilikuwa hasara, labda nikipiga hesabu matafari 500 ukizidisha 10 itakuwa ni 5,000, ukapoteza 5,000.
10. Ndio.
Ulikata tamaa ama ulijikaza?
Nilijikaza tu nikaendelea.
Ulijikaza. Labda tuseme kwamba isingekuwa kwamba ni pesa ambazo labda umepata, ni kipi kingine ambacho labda kimekushinikisha kupiga matafari labda?
Kwa hii matofali yani chenye kimenifanya nipige.
Naam, tuachane na pesa kwanza, labda kitu kingine ambacho labda uliona kwamba ni vizuri kufanya hii kazi ni nini?
Sasa niliona kukaa nyumbani haina faida.
Haina
So nikaona nini nianze hii kazi kwa kuwa kuna mahali ningeweza kupiga hii matofali. Nikaona nianze hii kazi.
Okay. Kwa hivyo labda mtazamaji wa runinga ya NTM nitakuchukua upesi upesi pale ambapo kijana huyu amekuwa akifanyia kazi. Ukiona kwamba haya ni baadhi ya matafari ambayo ndiyo ameyapiga, lakini sasa nitakuchukua hadi pale ambapo matafari ambayo labda ameyapiga sasa ambayo yako tu kwa tayari tu kununuliwa. Labda iwapo mpiga picha wangu ataandamana nasi ili kuonyesha wale watazamaji wetu jinsi ambavyo Naam, hapa ndipo kijana huyu angalau mwisho hatimaye ashapiga matafari haya ambayo amenionyesha kwamba kuna mengine pale ambayo tulikuwa tumekuonyesha, lakini ukiangazia hapa ni kwamba matafari mengine ndiyo haya ambayo yako sasa tayari kabisa kwa mtu yeyote ambaye atakuja kusudi kuyachukua matafari haya. Labda Oremo, labda nikikuuliza maswali ya mwisho mwisho, labda siku ya Jumatatu ambao panapo pumzi shule zitafunguliwa, labda umejipanga kwenda shule?
Naam.
Amejipanga kwenda shule. Labda kwa wanafunzi ambao wanakutazama kwa runinga ya NTM, labda kesho ni shule zitafunguliwa, labda utawaambia nini?
Warudi shule na tujikinge kutoka na hii ugonjwa.
Mjikinge. Naam. Mtazamaji wa runinga ya NTM, kijana huyu anasema kwamba wakirudi kesho shule wajikinge na maradhi haya ya COVID-19. Wanasema kwamba mwenye shoka ako sikuni. Aidha, mchumia chuani ulia kivulini. Oremo anapojipanga kwenda shuleni, gonga gonga za shule zinapisha kesho. Sasa kitendawili kikibaki kwa walimu, wazazi na hata wanafunzi, jinsi ambavyo watakabiliana na makali ya COVID. Oremo ndio mwanafunzi bomba katika makala haya ya mwaka 2020, na tunawatakia wanafunzi wote mwaka wa nyaheri na fanaka. Onditi Nelson, runinga ya NTM, Kurunzi, Mashinani.
Butora, butora.